Heshima yangu sasa nimkaribishe mhudumu wa mchana wa leo ili aweze kuendelea na ibada. Wakati anakuja basi mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Nafurahia uwepo wenu. Kabla hatujaendelea, hebu naomba umgeukie jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Alafu mwambie hivi, mhubiri anaomba kitu kimoja, usitoke mpaka tumalize ibada. Mwambie mhubiri anaomba usiondoke. Umemwambia? Mbarikiwe sana. Naomba tushirikiane kwa pamoja hivi hivi tulivyo, tumalize ibada kwa pamoja. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa neema hii. Pia iko sababu ya kumshukuru mchungaji, mama mchungaji, kwa ajili ya kunipatia kibali cha kusimama mbele ya wana wa Mungu. Amina. Kwa majina naitwa Priska Mtatiro, Mrs. Mdamu, ni katibu wa kanisa na ndio mhubiri wako wa ibada ya pili siku hii ya leo. Naomba tuende mbele za Mungu tukasihi akatuhudumie. Mtakatifu Mungu mwenye uweza, tunalibariki jina lako, tunakutukuza mfalme. Mtumishi wako tu, naomba ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe. Ukaseme nasi sote, e Mungu, kwa sababu nami nahitaji kuhudumiwa nawe Roho Mtakatifu, lakini pia kundi hili lililo mbele yangu linahitaji kuhudumiwa nawe Roho wa neema. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako, uanze pamoja nasi mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza. Roho Mtakatifu ukafanyike mwalimu mwaminifu, ukafanyike kiongozi katika ibada hii, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Somo letu au kichwa cha somo au ujumbe wetu wa mchana wa leo unasema hivi: nguvu ya Roho Mtakatifu huleta uamsho. Nguvu ya Roho Mtakatifu huleta uamsho. Kwa hiyo kama unaandika, andika huo ujumbe unaosema nguvu ya Roho Mtakatifu huleta uamsho. Na maandiko ya somo ambayo naamini asilimia kubwa au mara kwa mara tumekuwa tukiyasoma tunayafahamu sana. Lakini mchana wa leo kuna kitu cha tofauti ambacho Roho Mtakatifu atakwenda kutufikirisha zaidi. Amina. Zaidi ya vile ambavyo unalifahamu hili neno, zaidi ya vile ambavyo unafahamu huu mstari. Naomba Roho Mtakatifu akatufikirishe zaidi ya vile ambavyo tunajua. Neno letu ambalo tutakwenda kusimama nalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani tukasimame nacho au tukajifunze sana ni pale nanyi mtapokea nguvu. Nimesema hivi kichwa cha somo, Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu huleta nini? Huleta nini? Matendo 1:8 inasema nanyi mtapokea nini? Akiisha kuajilia juu yenu nani? Amina. Kwa hiyo kumbe nguvu yetu sisi au nguvu ile ambayo tutakwenda kujifunza mchana wa leo inatokana au inaletwa na Roho Mtakatifu. Sio nguvu Yesu apewe sifa. Unazo nguvu? Ili uweze kupata uamsho, unatakiwa ujae, kujaa na kujaa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Katika utangulizi kidogo nikasema nguvu ya Roho Mtakatifu ikijaa ndani yetu inatuwezesha kutumika kwa ujasiri. Na kuna mahali hapo hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 tunaona namna ambavyo Petro aliweza kutumika kwa ujasiri. Sura ya 2, sura ya 3, kuna sura kadhaa pale zinaonyesha namna Petro alivyoweza kutumika kwa ujasiri. Yule Petro ambaye hapo nyuma alikuwa na uoga, alifikia hatua aliweza kumkana Yesu. Lakini alifanya hayo yote kwa sababu gani? Hakuwa na nguvu. Aliporuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ilipomjilia, alipojazwa zaidi na zaidi, akapata ujasiri. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikijaa ndani yetu inatuwezesha kutumika kwa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kujifunza kuna vitu ambavyo tutaviangalia kwa ndugu zetu, kwa wale wanafunzi wa Yesu na hasa kwa Petro. Kuna vitu tutaendelea kujifunza. Ukimwangalia Petro, kuna wakati ulifika aliweza kupata ujasiri wa kusimama katikati ya kundi la watu wengi au kundi kubwa la watu. Kwa sababu gani? Sio kwa akili zake, sio kwa uweza wake, ila ni ile nguvu iliweza kumwamsha yule Petro ambaye alikuwa ni mtu anaona kama anamuona kama Bwana Yesu ni mtu wa kawaida. Ile nguvu ilipoingia ndani yake iliachilia ujasiri, akatambua nafasi yake kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu, yeye ni shahidi mwaminifu wa Yesu, anatakiwa amtangaze Yesu katika mazingira yoyote. Haleluya. Lakini bii yake kwenye hiyo hiyo 1:8 Matendo anasema nanyi hatupokei nguvu imradi tukae tu. Ndio maana mwanzo nikasema sawa umejawa na nguvu au sawa una Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, ni shahidi mwaminifu, ni shahidi wa Yesu. Una ujasiri wa kusababisha wengine wamjue Yesu. Unao huo ujasiri katika mazingira yoyote, unao huo ujasiri. Familia imekutenga, ukoo umekutenga, una ujasiri wa kuendelea kumtangaza Kristo Yesu? Hata kama nanena ndio, nanena, lakini je, na ujasiri? Mimi ni shahidi. Nikikaa nikijiangalia ni shahidi kweli? Haleluya. Tumezungukwa na watu wengi ambao hawamjui Yesu. Unaweza ukakuta watu wanaotuzunguka matendo yao yanahuzunisha, sio ya kuchekesha. Lakini kwa sababu hatuna zile nguvu, hatujajiliwa na zile nguvu au hatujaruhusu kujiliwa na zile nguvu, unashangaa mtu aliyeokoka anamuona kabisa mtu yamkini ni mlevi, amelewa mpaka yani kiasi kwamba unamhurumia, lakini mtu aliyeokoka anacheka. Akimuona anacheka. Kwa nini unacheka? Hauna zile nguvu, bado haujafanyika kuwa shahidi wa Yesu. Lakini ukiruhusu Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, ukajawa na zile nguvu, hatua ya kwanza kabisa ili wewe ujione au ujitambue umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima uwe shahidi, kama kinavyosema kitabu cha Matendo. Mkishajawa ninyi mnakuwa, kwa nini nawajaza? Kwa nini Roho Mtakatifu atujaze? Ili tuwe mashahidi wa Yesu. Na tunaanzia hapo tulipo. Tunaanzia tulipo. Lakini baada ya hapo unatembea hata mbali na eneo hili ambalo kanisa lipo. Unaanzia pale ulipo, unaanzia nyumbani kwako ulipo, huo ushahidi wako. Ukiangalia pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukashangaa huwezi. Asilimia kubwa tunaogopa, tunafikia hatua tunashikwa na hali ya uoga kwa sababu hatuna zile nguvu, zile nguvu. Yaani siongelei ile hali sio ya kunena. Naomba unielewe, nguvu za Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Nguvu za Roho Mtakatifu ni zaidi ya kusema mimi nafanya kitu fulani.
Wa Yesu, unazo zile nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati naendelea, unaweza ukageuka upande wako, kama kuna mtu amesinzia, muamshe kwa hekima. Hata kama ni watoto, tuamshe kwa hekima. Situmii muda mrefu, tunakwenda kumaliza ujumbe wetu. Amina. Kwa hiyo lazima ifikie hatua utambue mimi nimejawa na Roho Mtakatifu, nimejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, nimejawa. Ukisoma ile Matendo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 13, tunaona ambavyo wenzetu waliweza kukusanyika mahali pamoja, makabila mbalimbali walikusanyika pamoja. Katika hali ya kukusanyika, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawajilia juu yao. Roho Mtakatifu akajaa juu yao. Wakaanza kunena kwa lugha, yani kila mtu na lugha yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu wakaruhusu walipokusanyika pamoja. Kumbe katika kukusanyika pamoja ndipo mahali ambapo Mungu anaruhusu kitu, anaruhusu nguvu yake kwenye kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujikalie nyumbani peke yako useme Mungu nakuhitaji. Kwanza utakuwa hauna nguvu, utakuwa yani hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu kama wenzetu wanaendelea na ibada, wamekusanyika pamoja Jumapili kama ya leo, wewe uko nyumbani unasema mimi nitakuwa nafanya ibada yangu kwenye television au nitafungua redio yangu nitakuwa nasikiliza. Lakini kumbuka wenzako wapo huku NiaNjema, wamekusanyika pamoja, uvuvio wa Roho Mtakatifu unawajaza, Mungu anawahudumia. Mimi niko nyumbani peke yangu. Utasema mimi nina Roho Mtakatifu? Hakuna Roho Mtakatifu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Roho Mtakatifu wa namna hiyo, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni lazima akuamshe uwe na kiu na bidii ya kupenda nini? Kusanyiko la wenzako, ili aweze kuachilia neema yake pamoja. Tunaona hawa wenzetu, tunajifunza namna walivyokusanyika, Mungu akawajaza, Mungu akawajaza tena na tena, wakafurika mahali pale. Lakini hawajaishia pale, tutazidi kujifunza. Sio kama tu kwa sababu walinena kila mtu na lugha ya mwenzie hivi na vile wakaishia pale. Waliendelea kukaa tu kwa kunena. Walipojazwa ikaja ikatokea matokeo. Tunaona namna walivyoinuka wakafanya kazi ya Mungu. Biblia inasema Mungu alifanya miujiza mingi kwa mikono ya mitume. Kwa sababu gani? Walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu hawajakaa tu chini. Hawajakaa chini. Ndio maana nikasema nguvu ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Yaani, hebu ngoja niendelee. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Lakini pia ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule 14 hadi wa 20, tunamuona Petro namna anavyosimama, anafafanua, anawaelezea wale mataifa wengine au wale watu wengine waliokuwa wanawashangaa wale watu waliokuwa wamekusanyika. Wana wa Mungu walipokuwa wamefurikwa Roho Mtakatifu, kuna watu wakawa wanasema jamani, hawa watakuwa wamelewa nini hao? Hawa wamelewa eh? Hawa wamelewa hivi, wako vizuri kweli hao au wana shida? Petro anasimama kwa ujasiri anasema jamani, hawajalewa, bali hii iliyotokea au hii iliyotutukia leo ni ile ahadi ya Mungu, ni ile ahadi ambayo ilinenwa na manabii ya kwamba mtafanyaje? Mtajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kitu kingine, hii hali imetokea kwa sababu ni ahadi ya kwamba jambo hili ni ahadi yake Mungu kwetu sisi na nani? Na watoto zetu. Kumbe ni nini tunachojifunza? Kumbe hadi watoto wanatakiwa nao wafanyaje? Wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu, sio watu wazima tu. Kwani kuna mtu ambaye anataka aendelee kulala? Hakuna mtu anayetaka uamsho. Hakuna mtu anayetaka uamsho. Si kila mtu anahitaji uamsho. Mimi nataka uamsho. Na ili uweze kuendelea kufanyiwa mambo makubwa au kujazwa tena na tena, inatakiwa ifikie hatua usiridhike. Haijalishi upoje, lakini usiridhike. Haijalishi unafanya nini, haijalishi umesimamaje, usiridhike. Haijalishi ukisimama unahudumu namna gani watu wanapokea, usiridhike. Bwana Yesu apewe sifa.
Zinatupa ujasiri, lakini pia sio kwa habari ya maisha ya rohoni tu, hata habari ya maisha ya mwilini. Roho Mtakatifu ni kiongozi mwaminifu. Wanafunzi, mnanisikia? Haleluya! Roho Mtakatifu ni ahadi yetu watu wote. Kila anayemwamini Kristo Yesu anatakiwa ajazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kupata uamsho. Ili uweze kupata uamsho, lazima ukubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Kubali kujazwa pasipo kuridhika jinsi ulivyo. Kubali kujazwa. Mwingine anaweza akasema mimi imetosha, hivi nimeshakuwa mzee wa kanisa, imetosha. Mimi imeshatosha hivi, mbona nikisimama nikisifu watu wanabubujika? Mimi imetosha. Mbona niko tu vizuri, mwaminifu katika ibada, mbona nanena sana? Kusudi la Yesu Kristo ni kutenda matendo makuu, yani sisi kanisa tufanye mambo makubwa zaidi ya hilo ambalo unaliona kwako ni kubwa. Yaani kusudi la Yesu, kusudi la Mungu, sisi kanisa, wewe muamini, hufanye mambo makubwa, ufanye mambo makubwa zaidi ya hayo unayoyafanya. Ndilo kusudi la Mungu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya Roho Mtakatifu huleta uamsho. Na nikawa na tafakari, nimeandika hivi hapa nimeandika hivi. Petro alitumia hekima sana. Unajua Petro alianza mbali, nimesema hapo, alianza mbali Petro kuzunguka, akawa anawaelewesha kwa hekima sana. Aliyempa ile hekima aliyempa Petro hekima ni Roho Mtakatifu, ili aweze kuwapata wale waliokuwa wanashangaa. Katika kushangaa kwao, Petro au Roho Mtakatifu akaachilia hekima ndani ya Petro. Amina. Petro akawa anaongea nao kwa hekima ili aweze kuwasogeza karibu, aweze kuwapata, aweze kuwahubiria Injili. Kuna baadhi ya watu huwa wanapenda kusema kauli ambayo mimi binafsi siipendi. Yaani wainjilisti ni watu kama ni watu waku sijui nisemeje, si kauli gani ni njema. Yaani kama ni watu ambao hawana nani. Utakuta mtu anaongea, yaani mwinjilisti ni mtu ambaye labda mkini anapenda kuongea ongea ovyo. Hapana. Petro hapo tunaona si alikuwa ni mwinjilisti. Petro alikuwa ni mwinjilisti. Petro alikuwa ni mwinjilisti. Na kitu kingine, sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo kama ni mashahidi ni wainjilisti. Sisi wote. Wewe ambaye umeokoka ni shahidi wa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna, kumbe kuna namna ukimpata huyu Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, wewe uliye shahidi. Shahidi ni mtu ambaye unaongea vitu una uhakika navyo, si ndio? Juu ya huyo mtu ambaye unamsemea una uhakika navyo. Kwani kuna ulazima kusema labda kwa kupayuka au kusema labda yamkini kwa kumfolea vibaya, kwa kumsema vibaya yule unayemwambia? Si unaweza tu kumwambia kiustaarabu. Mbona Petro tunamuona aliongea nao kiustaarabu kabisa, aliongea nao kwa hekima sana. Tunajifunza nini? Kuna nyakati ambazo au kuna kundi ambalo ili tuweze kuwapata kuna namna ya kuzungumza nao, kuna namna. Lakini kama hatutaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani yetu, hatutaweza kupata ule uamsho ule kwanza wa kutoka na kwenda. Huo ni uamsho, kutoka na kwenda. Lakini tukifikia hatua ya kuridhika vile tulivyo, tukifikia hatua ya kuridhika, hatutoweza kupata ile hekima ambayo Petro alikuwa nayo. Petro alifikia hatua akatumia hekima, Roho Mtakatifu akaachilia hekima kwa sababu tayari alikuwa amemjaza. Akatumia hekima, akatafakari ni wapateje watu hao. Na hatimaye tutaendelea kuona hapo mbele wale watu wakafikia hatua wakakiri, wakakubali kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo aliyeachilia ile roho ya hekima ndani ya Petro.
Ya Petro. Lakini pia Petro anaendelea kusimama, huyu aliyeamshwa, huyu Petro aliyeamshwa, haijalishi alimkana Yesu ndio, haijalishi sijui alimkata mtu, alihukumu kwa kukata sikio mtu, haijalishi aliyoyafanya, haijalishi huyu Petro hapo nyuma kabla Yesu hajamwambia nifuate unitumikie, alikuwa mvuvi, si ndio? Lakini wakati Yesu anamfuata, anamwambia nifuate, Petro alionyesha mashaka. Ndio maana akamuuliza yale maswali, Bwana Yesu, tunakufuata wewe tutapata nini? Yale ni mashaka. Akiangalia, hivi nikimfuata Yesu nitapata nini? Ni mashaka ya kibinadamu. Lakini yote hayo haijalishi. Petro huyu aliyeamshwa, uamsho umeingia ndani yake, nguvu za Roho Mtakatifu zimeingia ndani yake, zimemjaza zaidi au isivyo kawaida. Petro anasimama tena. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 21 mpaka 36. Petro aeleza ukuu wa Yesu. Anaeleza ukuu wa Yesu. Ukisoma hapa na ukitulia ni vizuri ukasoma. Petro anaeleza ukuu wa Yesu. Jamani, huyu Yesu yule ambaye baba zetu walimuua, baba zetu walimtesa, leo hii yu hai. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu yu hai, anawahubiria wale watu, anaeleza ukuu wa Yesu katikati ya kundi lile kubwa. Jamani, huyu Yesu yupo hai. Ni Yesu yule yule ambaye baba zetu sisi walimpiga, walimtesa, Lakini yuko hai milele yote. Hata sasa anaweza kuokoa. Hata sasa anaweza kuponya. Petro anahubiri. Ni nafasi yetu sisi kuonyesha tumepata uamsho. Una ujasiri wa kusimama, haijalishi hata katikati ya kundi kubwa. Yamkini umetokea kwenye imani tofauti, haujakuwa katika imani hii ambayo inaendelea. Lakini je, una ujasiri hata katikati ya ile imani uliyotokea? Wamekupinga, wanakwambia wewe mwache huyo Yesu. Una ujasiri? Kule uliko kazini, haijalishi unapata ile neema ukiipata, unamwambia mtu Yesu anakupenda. Binti umeokoka, una ujasiri wa kuambia wengine Yesu huyu, Yesu yu hai. Una ujasiri binti? Una ujasiri? Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yetu itatupa ujasiri. Yaani ukiruhusu Roho Mtakatifu ajae tena na tena, ruhusu uwe na kiu ajae tena na tena. Na hata unapoendelea kuhubiri au unapoendelea kusema maneno ya Mungu, wewe endelea kuvuta au endelea kusogea karibu na Mungu kwa ile tamaa, kwa ile shauku, kwa ile kiu. Mwambie Mungu ninakuhitaji ninaposikiliza hili neno. Yaani mwambie Mungu imetosha kwenda na nini na mazoea, imetosha. Ukimhitaji Roho Mtakatifu ajae tena na tena ndani yako, ataamsha vile vilivyosinzia, vile vilivyolala, ataamsha. Ataamsha. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako lakini mwenyewe hukijui. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu, wewe hujamruhusu Roho Mtakatifu ajae akupe nguvu isivyo kawaida. Hujaruhusu. Yamkini umeridhika. Umeridhika. Umepita katika changamoto mbalimbali, imefikia hatua unaweza kuona kama wokovu, mbona nimeokoka muda mrefu, mbona nimeomba sana, mbona hivi na hivi. Inafikia hatua unasinzia, umetulia. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu nguvu zake bado hujaruhusu ziingie ndani yako. Sasa ni wakati ambao, wakati unaendelea kutafakari ukuu wa Mungu, mwambie Roho Mtakatifu na kuhitaji, ili aende akafufue kile kitu ambacho au lile kusudi ambalo Mungu anatamani usimame kwalo. Haleluya. Wewe ni wa thamani. Yaani ni wa thamani sana mbele za Mungu. Lakini shetani amekuwa mara amekuvika hiki, mara amekuvika hiki, unajiona ni wa kawaida, unajiona ni wa kawaida sana. Lakini wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa thamani katikati ya kanisa la Mungu, wewe ni wa thamani. Huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, tambua ya kwamba hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi yako, uliaminiwa wewe. Kwa hiyo ni wajibu wako kutamani tena Mungu arejeshe tena, Mungu akuamshe tena.
Roho Mtakatifu. Yuko Roho Mtakatifu katika ubinti ulio nao, yupo. Yupo Roho Mtakatifu katika ndoa, yuko Roho Mtakatifu katika maisha yako ya umama. Yuko Roho Mtakatifu. Ila tu haijalishi. Usiendelee tena kutafakari yale, ifikie hatua ruhusu ile kiu. Kiu ya Mungu sasa, iruhusu ile kiu ya Mungu. Fikia hatua mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji tena. Niinue tena, niuishe tena. Lakini hata kama unajiona uko salama, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Akiingia ndani yetu, kuna watu wengine unaweza kushangaa kama hivi nilivyosimama. Kuna wakati shetani anaweza kukwambia, si unaona? Si unaona ulivyo vizuri? Si unaona unavyohudumu vizuri? Si unaona unavyohubiri vizuri? Ujue kabisa tayari hiyo hali ikiingia ndani yako ni kiburi kinachofuata. Yaani ni kiburi. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utatambua kabisa. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako utajua kabisa, sitakiwi kuelekea huku. Nisije nikawa mbali na Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kanisa. Nguvu za Roho Mtakatifu zitupe tena uamsho. Zituamshe tena. Zituamshe tena hata ninyi watoto wetu. Yaani muamke tena, Roho Mtakatifu ajae ndani yenu ili muweze kutumika. Muweze kutumika. Upo shuleni, mtumikie Yesu. Mwambie mtu mwingine, tafuta rafiki huko, mwambie mtu mwingine, mwambie mwanafunzi mwenzio, Yesu anakupenda. Hivi wanafunzi, kwani habari za Yesu au kuhubiri habari njema ni za watu wazima tu? Wanafunzi, ni za watu wazima tu? Si hata ninyi mnatakiwa kuhubiri, si ndio? Na hapa neno la Mungu limesema hivi, hii ni ahadi kwetu sisi, watoto wetu, na hata hao ambao wataendelea kumwamini nani? Kristo. Hii ni ahadi kwa kila mtu ambaye atakuja kwa Yesu, ni ahadi. Apokee, apokee ili aweze kuwa shahidi. Ni ahadi. Kila mmoja wetu anatakiwa awe na kiu ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili aweze kuwa shahidi, au ili aweze kupata tena uamsho, aweze kupata uamsho, aweze kupata uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tukasome pale haraka, tukasome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 47. Twende pale haraka haraka. Endelea kwa kuhubiri neno la Mungu, amina. Lakini katika hali ya kuhubiri, wale watu kumbe walikuwa wanamsikiliza Petro kwa umakini sana. Mwisho wake wakachomwa mioyo yao. Yaani wakachomwa, lile neno likaingia ndani yao. Hivi unadhani mpaka mtu mwenye dhambi achomwe na neno lako ambalo yani neno la Mungu ametumia kinywa chako, si ndio? Mpaka mtu mwenye dhambi achomwe, unadhani ni kitu rahisi? Ni kitu rahisi? Ila kilichofanya mpaka hao watu watafakari lile neno, lile neno liwachome, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani ya Petro. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, aliyasema haya mambo kwa ujasiri wa nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwa akili zake, sio kwa akili zake. Kupitia ile nguvu Mungu akafanya kitu, akawaambia jamani, hao watu wanasema hivi, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje sasa? Tutendeje? Jamani, ni kweli tumefungwa katika ulevi. Sasa sawa, tumesikia, tutendeje? Lakini sio rahisi. Kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, sio rahisi kusababisha mwingine kuchomwa na maneno ambayo utampelekea. Sana sana unaweza kukuta yani maneno yako hayaendi kumchoma, yanaenda kumharibu. Usipokuwa na nguvu ile ya Roho Mtakatifu, usipoamshwa, usipokuwa na ule uamsho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Ambayo mlikuwa mnawashangaa wale mkasema wamelewa. Sasa nyinyi ndio mtafanyaje? Mtapokea. Kwa sababu hii ni ahadi ya kwetu sisi, ya kwenu nyinyi ambao mnaendelea kumkiri Kristo Yesu, lakini pia na watoto zetu. Mtapokea. Kiasi kwamba wale watu wakafikia hatua wakaokoka. Si ndivyo maneno yanavyosema? Wakaokoka kwa kumwamini Kristo Yesu. Walipomwamini Kristo Yesu wakaona uzuri wa Yesu. Sio kawaida. Yaani usidhanie kama unaweza kumsababisha mtu kumjua Yesu, kuona uzuri wa Yesu kwa akili zako za kibinadamu. Kama hatuna Roho Mtakatifu, kama hatuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu haijatuamsha, unaweza ukashangaa yani hata unachoenda kuongea kisieleweki. Kisieleweki. Hawa watu wakamwamini Kristo, hawa watu wakaokolewa. Wakaokolewa. Walipookolewa wakaona uzuri wa Yesu. Ukiendelea hapo mbele mistari iliyobaki, wale watu wakawa wameshafundishika sasa. Wanakaa wenyewe wanatamani kukaa hemani mwa Bwana, wanatamani kukaa kwenye kundi la watu wa Mungu muda mwingi. Wanakaa pamoja, wanafanya vitu shirika. Wanakaa wanajifunza. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu nguvu yake iliyokuwa kwa Petro ilimuongoza Petro kufanya kitu cha sahihi zaidi, kiasi kwamba mpaka Petro aliposema wale watu wakayabeba yale maneno kwa ndani zaidi. Haleluya. Sisi wengine pia ni kazi yetu. Ni kazi yetu sisi kanisa leo hii. Ni kazi yetu kanisa. Ni kazi yetu kanisa. Tuna ndugu ambao hawajamwamini Yesu. Familia zetu hazijamwamini Yesu. Majirani zetu wapo katika hali mbaya. Unapogeuka ukaona mabinti wameharibika, usifurahie, sio kitu salama. Haleluya. Sio kitu salama, lakini uamsho ukiwa ndani yako, uamsho ukiwa ndani yetu, uamsho ukiwa ndani ya kanisa, kanisa tutapata macho ya kuona kwa sababu tutakuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa tutapata macho ya kuona. Ukiangalia hivi hautaona ni hali ya kawaida. Yaani utafikia hatua utaona uchungu, utatumia namna yoyote ukihitaji Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuwafikia watu wa namna hiyo. Ukiona vijana wamepotea, wamepotelea kwenye madawa ya kulevya, kwenye bangi, kwenye matumizi mabaya, yaani unaumia, unaumia. Uamsho ukiwa ndani yetu tunafikia hatua tunapata mzigo wa kuombea mashuleni, wanafunzi walioko mashuleni. Ni uamsho. Unapata nguvu, unapata uwezo wa kuombea huko, kuwaombea wanafunzi, usije ukaona ni hali ya kawaida. Watoto mashuleni wanaharibika. Na unaweza ukakuta mwingine unamuona leo, unamuona nje leo, unamuona ni binti aliyeharibika, sijui yupo kwenye sehemu za ajabu, yupo labda yamkini anafanya biashara haramu ambazo hazitakiwi, lakini unakuta alianzia labda ni shuleni, alianza huko. Ila kanisa tukiwa tuna macho ya ndani, tukiwa tuna nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaamsha, akaachilia uamsho, utaona mbali zaidi. Hautoishia kuamini kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu kazi yake ni wewe kunena tu. Hapana. Mungu atusaidie sana. Unaingia kanisani unanena, unanena, sawa, unanena, ehe. Baada ya kunena unafanya nini? Yamkini wewe umepata neema ya kuokolewa na Yesu, hujapitia misukosuko yoyote, hujapitia changamoto yoyote, lakini unatafakari nini unapomwona mtu mwingine yupo katika hali mbaya? Unatafakari nini? Unatafakari nini unapofikia hatua unaona mtoto ameharibika, unatafakari nini? Anayeweza kutufikirisha kwa mbali zaidi, kwa ndani zaidi, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yetu, ikituamsha. Tukipata uamsho kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, hatutoona ni kawaida. Hatutoona ni kawaida. Hatutoona ni kawaida.
Na mahali popote ambako Mungu amekuweka, jua Mungu ana mpango na wewe. Jua Mungu ana kusudi na wewe. Lililo kubwa, tamani, mtamani, mtamani, tamani nguvu za Roho Mtakatifu kila itwapo saa. Maanake sio kila itwapo leo, yaani kila itwapo saa. Roho Mtakatifu atatusaidia, atatuvusha salama hata katika magumu. Roho Mtakatifu nguvu yake itatuvusha salama hata katika changamoto nzito. Nguvu ya Roho Mtakatifu itatusaidia sisi kuvuka salama. Roho Mtakatifu nguvu yake ikijaa ndani yetu, ikituamsha vizuri, muda wote tuna uamsho. Yaani inafikia hatua watu wanakuhurumia, wanasema hivi aisee, hivi ujana kweli bila, yaani ujana inawezekana kweli? Kusimama kwa uaminifu nikiwa kijana inawezekana? Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yaani nakwambiaje, anaua yote. Anaua yote, anakusimamisha imara. Anakusababisha usahau yote. Kama Petro akafikia hatua akasahau yote, akasahau mimi nilikuwa mvuvi, akasimama na kitu kimoja tu, anamwangalia Mungu, anamwangalia Yesu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo katika maandiko haya tunaona Roho Mtakatifu aleta matokeo chanya. Tunaona katika maandiko haya tuliyosoma. Lakini tuangalie mambo machache, mambo muhimu machache. Mambo muhimu machache katika maisha yetu sisi waamini, na naamini au yamkini sote tuliopo hapa asilimia kubwa ulipookoka hujakaa muda mrefu ukajazwa Roho Mtakatifu. Amina. Lakini kuna vitu, kuna mambo ya muhimu sana katika maisha yetu kila wakati inatakiwa tutafakari. Na inatakiwa tujaze zaidi, tujazwe zaidi nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika hayo mambo muhimu katika maisha yetu ya wokovu, ndani ya kanisa, katika maisha yetu yote, jambo muhimu ili tuweze kujazwa tena na tena au isivyo kawaida, kiu ya ndani. Kiu. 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 Hivi kuna mtu aliyewahi kunywa maji akasema sasa imetosha? Yaani toka nianze kunywa maji na miaka, yaani toka vile labda sijui na siku, mpaka leo naenda miaka ya kutosha. Basi. Kuna mtu alishawahi kufikia hatua akasema inatosha kunywa maji? Yupo katikati yetu? Ulishawahi kumsikia? Yaani inatosha kunywa maji. Lakini pia kuna watu ambao hawanywi maji, yani hajisikii kunywa maji, si ndio? Hajisikii. Sio kama ndio hanywi muda mrefu, lakini kuna wakati mtu hajisikii, yani hajisikii kabisa, anaona maji mabaya. Si tupo? Kuna wakati unapitia hiyo hali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule wakati ambapo hauna kiu, ila mtu anakuletea maji unywe, huwa yanaweza kupita? Kanisa, naongea na nyie. Yaani ule wakati ambapo wewe hauna kiu kabisa, tena na haswa yamkini una malaria, alafu mtu anakuletea, mama Viki, maji haya hapa, kunywa kunywa, huwa yanapita. Unajisikiaje? Unajisikia kama uchungu, yani kama maji yanasimamia hapa, si ndio? Sasa ni hivi, Roho Mtakatifu tunaweza tukafananisha na nini? Yaani ile hali ya kujazwa tunafananishwa kama na kiu. Kama hautokuwa na kiu naye, kama mwenyewe hautokuwa na kiu naye, unategemea yeye atakulazimisha kujaza? Haleluya. Hawezi kulazimisha kukujaza kwa sababu wewe mwenyewe hauna kiu naye. Lakini ukiruhusu kuwa na kiu naye, yani ruhusu upate kiu, ruhusu, lazimisha. Kama vile ambavyo maji wakati mwingine hatujisikii kunywa, lakini unakaa unawaza hivi, mimi nina siku ya pili sijanywa maji, na siku nzima sijanywa maji. Unaenda kutafuta yamkini ni karanga ili utafune upate kiu ya maji. Unaenda kutafuta vitu vya mafuta ili ule uweze kupata kiu ya maji. Tukirudi kwenye maisha ya rohoni, maisha yetu ya rohoni, inakupasa ujilazimishe. Hata kama hausikii, lakini jilazimishe ili uwe na kiu. Roho Mtakatifu.
Akujaze. Bwana Yesu asifiwe. Lazimisha kwa sababu gani? Pasipo Roho Mtakatifu, pasipo Roho, yani pasipo vazi la Roho Mtakatifu, hata kama umeokoka upoje, lakini kama hauna Roho Mtakatifu, haujajazwa nguvu zile zisizo za kawaida za Roho Mtakatifu, yani tunaweza tukasema yani kama upo mtupu tu, unaweza ukatembea tu, yani ujielewe unatembea tu, lakini Roho Mtakatifu anakupa kujitambua, anakupa kuona thamani yako. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu tunamhitaji sana. Roho Mtakatifu anakupa nguvu, anakupa ujasiri hata katika mazingira magumu. Unaweza ukashangaa mtu yaani unaweza ukakuta hapa nahubiri, si ndio? Si nimependeza jamani? Niko vizuri eti? Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukashangaa huyu aliyesimama hapa yamkini yani kifedha yuko, yani yuko ana hali ngumu. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu anakupaka mafuta. Roho Mtakatifu anakuinua. Roho Mtakatifu yani anakupa thamani. Unakaa unawaza, unasema fedha si kitu, kwa sababu nina Mungu. Anayekuwezesha kufikiria hayo ni Roho Mtakatifu, sio akili zako. Roho Mtakatifu anakuambia ni kweli hauna fedha, lakini wewe ni wa thamani. Ni kweli unapitia magumu, lakini utapita. Kesho yako tofauti na ya leo. Ni Roho Mtakatifu anakufariji. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Lakini jambo lingine nimesema bidii. Bidii, jamani, tuwe na bidii. Tuwe na bidii. Kuna siku kuna kijana wangu, kuna neno moja lilisema ambalo ni zuri sana kwa kweli. Akasema, yani mama, Mungu atusaidie sana. Kanisani kuna watu mimi najifunza sana kwao. Kuna watu najifunza kwao. Na wote tuko vizuri, lakini unajua wanasemaga kuna yani katika ndani ya kanisa unaweza kukuta kuna role model wako, yani kuna yule mtu ukimwangalia unabarikiwa. Yani ukimwangalia, yani kuna vitu unavyojifunza kwake. Unajifunza ile bidii yake. Bidii yake inakufundisha wewe kitu. Yule kijana akaniambia, unajua nini mama? Bwana, unajua inatakiwa tufikie hatua tusikate tamaa. Yaani mimi pale nilipotoka napata akili, niko pale Msangani nikimwangalia mzee kiongozi na mke wake. Yaani wale bwana wale ndo wale kwa kweli wale. Kwa sababu gani anasema hivyo? Anasema hivi hawajawahi kuchoka kwa yeye anavyoona sasa. Amina, na Mungu awasaidie wazee. Mungu awasaidie sana mzee kiongozi na mama. Anasema hivi hawajawahi kuchoka, yani kila siku, labda kwa sababu sana, labda mambo ya kazi na nini. Lakini ukija kwa mama Mugasa, Jumatatu yupo serious. Jumanne yupo. Haleluya. Jumanne yupo wanawake. Jumatano yupo ibada. Alhamisi yupo kwaya. I say siku zote yupo. Kwa nini sisi wengine ifikie hatua kama tunachoka? Sasa yeye akajifunza kwa sehemu yake. Mimi na mimi kama mzazi nikasema ila ni kweli, ila sasa moyoni mwangu nikasema yeye sawa sawa. Yaani katika hali ya ubinadamu nikasema ndio hivyo nitakuwa jitahidi. Lakini mimi mwenyewe moyoni nikasema ila kweli. Na sasa mimi hili langu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bidii. Hivi unadhani wale walio waaminifu kwenye ibada, walio makini na Mungu wao, unadhani kwani hawana mambo ya kuwazuia? Lakini bidii, bidii, yani toka waokoke hawajafikia hatua kusema imetosha. Imetosha. Ukiangalia kwa mchungaji, mama mchungaji, jamani, kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Muda mwingine washangaa mvua inaweza ikanyesha, sisi tukasema unakaa, lakini moyoni mwako unasikia kabisa maelekezo. Hivi kwani mchungaji yeye sio binadamu? Mama mchungaji sio binadamu? Mbona wanahudhuria ibada? Ila sasa ndio hivyo kibinadamu unashupaza shingo.
Kwanza unaweza ukashangaa ukajifariji mwenyewe ufariji wa ambao haufai. Hapa ndo utumishi wewe sasa wameitwa. Lakini hapana, sio kuitwa. Hawana bidii hiyo kwa sababu wameitwa, ila wana hiyo bidii kwa sababu ni watu ambao kila itopo leo wanamhitaji Mungu wao kiupya. Haleluya! Yaani wamefikia hatua kila mmoja anamtaka Mungu wake na hajawahi kumchoka Mungu wake. Hajawahi kukinai kusema imetosha, ngoja nikae. Hapana. Kwa hiyo ukiwa na bidii hiyo, inafikia hatua uamsho unaonekana kwako. Uamsho unaonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bidii. Lakini jambo lingine ambalo sio la tatu, ile nimesema hebu tuone matokeo. Tuone matokeo sasa. Tuone matokeo ya huyu mtu ambaye ameamshwa. Tuone matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Eliza, hebu lala hivi, lala hivi, lala hapo kwenye kiti. Eliza lala. Sasa sijui nimpate nani. Jessica, naomba usimame. Eliza kalala, kamwamshe. Jessica anaenda kumwamsha Eliza. Eliza kalala, usingizi kalala. Mwamshe. Mwamshe, yani mwamshe hadi amke. Ehe. Ehe. Mungu akubariki. Sasa tumeona alichokifanya Eliza alipoamshwa, yani sisi hatutakiwi kuwa hivyo. Unapoamshwa, ukiamshwa umekaa, maana yake wewe unaweza kuonekana bado una maluelue ya usingizi, si ndio? Kinachotakiwa ukiamshwa inakupasa kufanyaje? Inakupasa kusimama. Umeamshwa ndio, abe nifuate. Yaani Jessica ingetakiwa amwambie sasa Eliza, haya twende huku. So alikuwa labda wamepanga safari zao, twende huku. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sasa wewe umemwamsha, umemwacha pale pale, hujui. Yaani umemwamsha ulipoona tu kafumbua hivi macho, haya huyu unaondoka. Ingetakiwa sasa umshike, mwambie twende, ili huyu aamke. Ndio uamsho huo. Yaani kitu ambacho kilikuwa kimelala kinaamshwa. Kinaamshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini wewe ni mtu, yani ni mtu wa thamani, ni mtu ambaye una kitu kikubwa sana, una utumishi mkubwa sana ndani yako. Pasipo kujua wewe utumishi wako umelala, upo ndani umelala. Lakini unaporuhusu nguvu za Roho Mtakatifu zikuamshe, unaona unasema jamani, yaani kumbe mimi ni hivi. Jamani, unashangaa unafanya mambo makubwa. Unafanya mambo makubwa. Wengine katikati yetu sisi hapa wana karama, wana huduma za kuombea watu wakapona, wapo. Haijalishi upoje, lakini wapo. Ila kwa nini uelewi? Kwa sababu gani? Ile huduma imefanyaje? Imelala. Imelala. Unajiona kama ni mtu tu ambaye uje kanisani, urudi nyumbani, uje kanisani, urudi nyumbani. Huduma imelala. Unaporuhusu nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye anaamsha. Haleluya. Anaamsha kile kitu au ile huduma ambayo ipo ndani yako. Na anaamsha kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Anaamsha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo matokeo yake Yesu apewe sifa. Mimi nikiamshaga watoto zangu utakuta we fulani fulani amka. Mbona mama mimi niko macho? Uko macho, upo huko huko. Mimi sijui kama uko macho. Maana ya kukuita yani uinuke, uchukue hatua uinuke uje.
Si unashuka chini.
Usikilize nakwambia nini? Amina. Amina. Tunaona ni nani yule? Ni Samuel. Wakati Bwana anamuita, ikafikia hatua si akainuka. Akainuka akaenda kwa nani? Kwa Eli. Kainuka, sio kule kule chumbani, baba Eli, mzee Eli, hapana. Unaamshwa, usipoinuka unashangaa ndio kausingize kana kupitia tena. Wangapi washawahi kupitiwa na hiyo hali? Unashangaa umeamka, si umeamka? We Glory, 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 amka. Haya mama, ameshaamka, nishaamka. Unashangaa na kuna kausingizi ka ajabu, dakika chache sana. Usingizi ulikotokea zi. Baadaye uamke saa 12 unaamka saa 2. Unashtuka hivi nakwambia jamani nimechoka nini na nini. Ulishaamka muda ule ule ungeamka na kuendelea na ratiba zingine. Pale ungeona nguvu. Haleluya. Kwa hiyo utii hauwezi ukaamka tu ukakaa chumbani kwako ukakaa. Utii. Utii, matokeo mtu unakuwa na utii. Amka.
Hata kurudi nyuma.
Umesharuhusu Roho Mtakatifu, tayari una uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ana nguvu. Huyu mtu atakuwa na utii. Tena hapa nimesema utii kuanzia majumbani mwetu, utii ndani ya kanisa, utii kwa Mungu wetu. Unakuwa na utii.
Inaonekana.
Unakuwa na utii, unasikiliza ndani Mungu anasema nini, anakupa maelekezo gani, unakuwa na utii. Hivi saa 7 tayari pale?
Tayari.
Amina, Mungu awabariki. Msiogope. Amina. Kwa hiyo nikasema matokeo ni utii, lakini jambo la pili, nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa uwezo wa kufanya mambo makubwa. Utasoma ile Yohana ile sura ya 3. Amina. Utaisoma pale ambapo kuna yule kiwete Petro na Yohana wakaweza kumponya nani? Kiwete. Amina. Amina, utasoma hiyo, ndio jambo la pili. Yaani hii nguvu au uamsho unakupa uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tunaona pale Petro. Lakini jambo lingine la tatu, unatambua atendaye ni Mungu, si wewe. Unatambua, yani anakupa kufahamu, anakupa kutambua ya kwamba anayefanya mambo yote hayo ni Mungu, sio wewe, sio akili zako. Anayekupa kuyafanya hayo mambo makubwa ni Mungu. Anayekupa kufanya hivyo, hiyo hali ya utii, kupenda ibada, kuwa na kiu, yani ni Mungu, sio wewe. Na hauwezi ukajikweza kwa chochote, kwa sababu sio wewe unayefanya. Amina. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaondoa kujikweza ndani yetu. Ukisoma hiyo hiyo Yohana ile sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 16, utaona pale namna ambavyo Petro anasema, mbona mnatushangaa jamani? Mbona mnashangaa, mnatuangalia sisi? Mnadhani tumefanya hivi sisi wenyewe? Aliyefanya hivi ni Mungu, aliyemponya huyu mtu ni Mungu. Utasoma pale. Amina. Amina. Lakini jambo la nne nimesema hivi, unakuwa na nguvu ya kujikana na kuamini Yesu ni yote katika yote kwako. Unakuwa na nguvu ya kujikana. Unajikana vipi? Unajua kuna wakati unaweza kushangaa, unafikia tu kama unajihurumia. Unajihurumia. Unawaza, kabla sijampata Yesu nilikuwa na madili yangu huko mengi sana. Kabla sijampata Yesu, mwanafunzi nilikuwa na faulu kwa kuigilizia. Kwa kuigilizia, si ndio? Si ndio wanafunzi? Lakini ukiwa na Yesu, Yesu mwenyewe, Roho Mtakatifu mwenyewe anakupa ujasiri, unaweza. Anafungua akili zako, anafungua fahamu zako, unafanyaje? Unaweza. Kwa hiyo unakuwa na nguvu ya kujikana. Unakuwa na nguvu ya kujikana ukiona pale kwa nani? Kwa Petro. Na kuamini Yesu ni yote katika yote. Hata kama una njaa, umelala njaa, lakini Wa samaki. Hakuangalia tena, hakuangalia tena. Na Petro alikuwa tofauti na Yona. Tunaenda kumalizia. Petro alikuwa tofauti na Yona. Ukisoma kitabu cha Yona kuna vitu pale vya kuangalia. Yona alipitia katika misukosuko baada ya kufanyaje, ya kuagizwa na Mungu aende akahubiri Injili kule Ninawi, si ndio? Lakini Yona alifikia hatua akajihurumia, anajihurumia, nitaendaje huko? Watu wenyewe wale hawaelewi, watu hawaeleweki, mimi nitaendaje huko? Na yote kwa sababu gani? Hakuwa na nguvu zile za Roho Mtakatifu kama Petro. Inafikia hatua kwa shida sana mpaka amepigwa na Mungu, mpaka akapata misukosuko, akaenda kuhubiri Injili Ninawi. Lakini kumbe anaenda kuhubiri Injili Ninawi huku yaani kuna ile mtu anasema okokeni, okokeni, lakini moyoni anasema yani kwanza, yani unahubiri alafu unaona kama hata wakiendelea hivyo na maisha yao watajua wenyewe. Kwani mimi nitakuwa pamoja nao kwenye kuchomwa? Si watachomwa wenyewe bwana? Kwani moto si wa kwao wenyewe? Yaani unahubiri alafu moyoni kumbe kile unachokihubiri tofauti, ila unahubiri kwa sababu ya kipigo cha Mungu. Ndicho alichokifanya Yona. Ukisoma Yona, kitabu cha Yona ile sura ya 4, Mungu hatimaye kweli kamsaidia Yona au kamsikia Yona, Mungu akatimiza neno lake akaokoa ule mji. Amina, hakuangamiza ule mji. Cha kusikitisha, Yona anarudi anajuta, Mungu wewe, Mungu wewe, mimi nilijua tu, mimi nilijua. Yeye alielewa labda anafanya yale kwa ajili ya akili zake. Mimi nilijua Mungu wewe una rehemu, si mwepesi wa hasira. Mungu wewe unaghairi mabaya. Umefanya nini sasa Mungu? Mimi bora nife. Hivi kweli wewe mtu unatamani bora ufe kwa sababu watu wengine yani Mungu alikutuma nenda kahubiri injili sehemu fulani. Nenda kahubiri injili kwenye kilabu kile pale, wale ni walevi. Si furaha yetu watu waokolewe? Baadaye ufurahi watu waokolewe, wameokolewa, Mungu ameghairi yale mabaya aliyotaka kuwapiga. Wewe unajuta, Mungu mimi nilijua tu, ndio maana nilikimbilia zangu mapema Tarshishi. Unamlaumu Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa na uamsho hautokuwa hivi. Ukiwa na uamsho hautokuwa hivi kama Yona sasa. Hautokuwa hivi. Badala yake uamsho unakupa nguvu kama mtumishi wa Mungu Petro. Uamsho unakupa nguvu kama Paulo. Hapo mwanzo aliyekuwa anaitwa Sauli. Historia inabadilika. Uamsho unabadilisha historia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho, nguvu ya Roho Mtakatifu ili iweze kuleta uamsho ndani yetu kila wakati, lazima tutambue inatunzwa na inalindwa ili izidi kudhihirika kwetu pamoja na kudumu. Yaani ili nguvu ya Roho Mtakatifu idhihirike kwetu na izidi kudumu, inatunzwa, uamsho unatunzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Uamsho unatunzwa. Tutumie dakika chache sana. Tafakari uzuri wa Mungu, tafakari ukuu wa Mungu. Yuko Yesu ambaye alijua kabisa pasipo Roho Mtakatifu sisi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana Yesu hakuishia tu kusema mimi naondoka akanyamaza kimya. Ila akasema hivi, naondoka nawaletea msaidizi. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza kubadilisha historia za maisha yetu. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kutengeneza historia mpya kwetu sisi. Yuko Roho Mtakatifu, yupo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi namhitaji Roho Mtakatifu. Kanisa tunahitaji Roho Mtakatifu ili aweze kuachilia uamsho tena ndani yetu, katikati yetu. Yale ambayo tulikuwa tunayafanya ya kimungu, Mungu arejeshe tena siku hii ya leo. Tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Praise team. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tafakari uzuri wa Mungu, tafakari. Tafakari ni wapi? Ni wapi? Tafakari wapi umerudi nyuma?
Wakati praise team anaendelea kuabudu, tafakari, mwambie Mtakatifu na kuhitaji. Nimetambua wewe ni kila kitu kwangu. Nimetambua wewe ni kiongozi mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli. Roho Mtakatifu ni nguvu yetu, nguvu yetu. Hata tunapopita katika magumu, Roho Mtakatifu ni nguvu yetu. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Shuka Bwana, uweza na nguvu.
Tafakari uzuri wa Mungu wetu. Hakika hatuwezi.
Shuka
Achilia moyo wako mbele za Mungu.
Bwana na nguvu
Mwambie ashuke katikati yetu mchana wa leo.
utembelee
Yuko tayari kututembelea huyu Yesu.
Bwana.
Riko sakarabosheke karaboseke riakondorokosi. Mwambie Yesu ashuke, Roho Mtakatifu ashuke na nguvu zake katika jina la Yesu. Imba kwa ndani sana, imba kwa vilindi vya ndani sana, imba, mwambie Roho Mtakatifu shuka, ashuke na uweza wake, ashuke na nguvu zake. Tutembelee tena Roho Mtakatifu, tutembelee tena Roho Mtakatifu. Riko seke rebosi, riko robo sheke riako robosi. Tunakuhitaji wewe katikati ya familia zetu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu katika ndoa. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu katika ubinti. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu katika utoto tulio nao. Ee Bwana, tunakuhitaji. Nenda mbele za Mungu wetu, mwambie Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Roko seke riako riabo sheke. Yesu aguse